Naam, karibu tena mtazamaji. Tunaendelea na vidokezo. Ni kwamba huku maafisa watano wanaozuiliwa kwa tuhuma za kuhusika na kutoroka kwa mahabusu 13 kutoka kwenye seli za kituo cha polisi cha Gigiri wakisubiri kujua hatma yao. Sasa imebainika kuwa mahabusu hao walitoka wakitumia mlango wa kituo hicho, kinyume na ilivyodhaniwa kwamba washukiwa hao walikata waya unaozingira seli na kupanda juu ya paa ya kituo hicho. Washukiwa hao walifunguliwa seli na kuondoka bila kukata jasho. Na kama Ben Kirui anavyoarifu ni kwamba polisi bado wanaendelea kuwatafuta mahabusu hao wanaojumuisha mshukiwa wa mauaji ya Kware Collins Khalusha na raia 12 wa Eritrea.
Katika njama iliyopangwa ikapangika, washukiwa hao kwa usaidizi wa maafisa wa polisi walichomoka kutoka kituo hiki cha Gigiri saa chache baada ya saa 6 usiku. Washukiwa hao 13 wakiwemo mshukiwa wa mauaji ya Kware Collins Jumaisi, mmoja baada ya mwingine, wakaondoka seli kwa kutumia mlango wa mbele wa stesheni, wakapiga kona ya kulia kuelekea upande wa nyuma wa stesheni na kutoweka kupitia ua ulioko karibu na barabara ya Limuru. Wakiwa barabarani, inaaminika gari la kuwatorosha lilikuwa imara kuwasubiri. Kinyume na ilivyodhaniwa kwamba washukiwa hao walikata waya unaozingira seli na kujipenyeza kupanda juu ya paa ya stesheni, washukiwa hao walifunguliwa seli na bila jasho wakapata uhuru wao. Utathmini wetu ukibaini kuwa waya ya seli katika eneo ambalo washukiwa wanatumia kuota jua haina ishara yoyote ya kukatwa au kuvunjwa siku hiyo kutokana na kutu inayozingira. Pili, ikiwa walitumia paa ya stesheni, basi vigae vya paa vingevunjika na hivyo wangegunduliwa wakitoroka. Vigae vya paa unavyoona havina ishara ya kutumika. Washukiwa 12 wa kigeni walikuwa katika seli tofauti na Collins Jumaisi, mshukiwa wa mauaji ya Kware. Maafisa watano walikuwa kwenye zamu usiku wa uhalifu kituoni: Ronald Babo, Evans Kipkirui ambaye alikuwa na jukumu la kulinda seli, Molent Achieng na Zakari.